Kutana na brothers kadhaa ambao wapo wameweza kuifanya game way back, wana appreciate kile ambacho wewe unakifanya. Mtu kama ProfessorJay amekuwa ni mmoja wa watu ambao wana appreciate kile ambacho unafanya. Faridi last time amekuja PB pia amekutaja. Marejendari wanakutaja wewe ni miongoni mwa watu ambao inabidi watazamwe vizuri zaidi kwenye hii game ya hip hop na kuona kama wewe ni future ya hii hip hop. Lakini mashabiki kuna ambao labda wanapingana tena na wao ambao watu wanawakubali wakitoa mawazo yao. Hii kitu huwaga inakutoa mchezoni au pia upendezwi nayo?
Hapana, mimi hao sio mashabiki zangu. Shabiki ambaye anaongea vibaya kuhusu mimi sio shabiki yangu. Kwa hiyo siwezi kuhangaika na mtu ambaye sio shabiki yangu. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya mashabiki zangu. Wewe upende, achana nayo. Watu wengi wanapenda, kwa hiyo siwezi kuacha.
Nilikutana na story yako, umesema before kuanza kutoka kufanya mitikasi yako ulikuwa upo na Country miaka 8 since way back, mmepoa tu mnaendelea na mitikasi yenu mingine. Ilikuwaje rahisi kwako wewe kuvumilia miaka 8 hujatoa track, hujifanya umetulia zako tu maskani, unaendelea na michongo yako ya kimuziki, unafuatilia kimya kimya?
Kwa sababu nilikuwa na vision, yani nilikuwa na maono yangu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nayaona kwamba nataka nikae nitoe wimbo nikiwa nipo tayari. Kwa hiyo sikuwa na haraka yoyote ya kutoa wimbo. Na mimi nimekaa na Country miaka 9, nimekuja kutoa nyimbo mwaka 9. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona nilikuwa tu na uvumilivu, nilikuwa naangalia I mean industry imekaaje, and then siku ambayo nimekuja kutoa wimbo nilikuwa tayari niko hapo yani, umeona? Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni kitu kizuri kwangu. Yes.
Collab sasa hivi nafikiri zinaweza zikamiminika au still Mbuzi bado anaenda kuonyesha kwamba mimi naweza kudili na nyinyi peke yangu, kwa sababu collab zako ambazo umedili nazo ni hii sasa hivi ulifanya na Khaligraph Jones na ulifanyaga pia back in the days pia na Country.
Umeona?
Unaga collab mingi hapa kati za kwako wewe binafsi.
Yeah, kwa sababu before kipindi hiyo miaka 9 nakwambia nilivyokuwa na hustle, nilikuwa na hustle pia kutafuta chorus, nilikuwa na hustle kutafuta watu wa kuimba nao, lakini ilikuwa inashindikana. Lakini all in all, haikuwa maana kwamba kwa nini nimefanya mwenyewe. Nilifanya mwenyewe kutengeneza kwa sababu I build myself as a strong artist, umeona? Kwa hiyo strong artist anaweza kufanya kazi mwenyewe akatoboa, lakini mimi sijawahi kufanya collab before na watu wengine. Nimefanya collab yangu na Country na collab yangu ya pili nimefanya na Khaligraph, lakini kazi zote zilizotoka unaweza ukaona nilikuwa natoa kazi mwenyewe. Yeah.
DM yako imekuwa imejaa sana kiasi kwamba inabidi tukua inaitwa Uber XL pale ichukuliwe ile chuma kubwa kabisa kwa sababu watoto ni wengi. DM yako wangapi unadili nao?
Unajua, kwenye hii kazi ya muziki, unajua kuna mwingine sio anayekufuata kwenye DM, sio kila mtu anayekuDM ina maana anakutaka kwenye kimapenzi. Wengine wanakucheki tu kwa sababu wanakukubali, wanakupenda, wanapenda kazi zako na nini. Na mimi waga na accept vizuri sana DM za wanawake, sana sana za wanawake waga naziheshimu sana, kwa sababu mwanamke mpaka amekufuata akakwambia kwamba anapenda muziki wako au sio kila mtu anayekuDM eti anataka kutoka naye kimapenzi. Kuna wasichana kibao mjini hapa hawapendi kabisa kuwa na mahusiano na wasanii, umeona? Kwa hiyo na mimi mwenyewe nakutanaga na changamoto, nakuta kuna msichana mzuri nimempenda, namfuata, lakini anasema mimi hujua wasanii naogopa, umeona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Sisi wenyewe sometimes tunakaa single muda mrefu, umeona? Kwa sababu tunakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi DM waga naziheshimu sana. Na hata kwenye kazi zangu unaweza kunisikia nasemaga watoto kibao wanalia DM. Yeah, kwa sababu na respect hizo message, kwa sababu zinanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi ninayoifanya.